Hello. Ebana, mambo vipi mwana Universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea taarifa. Hii ni kuhusiana na kila ambacho amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuwapa tahadhari wa Tanzania kutokana na vita inayoendelea ya Irani na Israeli. Taarifa ambayo amezungumza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa uchumi utashuka kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinapanda kutokana na vita ambayo inaendelea mpaka sasa. Lakini pia amezungumza kuhusiana na vita ile na kuwaomba wapiganaji waweze kukaa mezani na kuzungumza ili waweze kupata suluhu. Taarifa hii nimekuletea kama mwanahabari wako Mr. Mzawa ambaye tumekuwa tukifuatia taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikimake headline na kutrend hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ya Mzawa Media, Tupatane TV, Taleo TV pamoja na Masala TV, itakuwa ni ngumu sana kupata taarifa zetu. Naomba uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Kila mtu tunajua ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Israeli pamoja na Irani, akiwemo na Marekani. Vita ambayo inaendelea sasa hivi ni kubwa na bado inazidi kupamba moto. Kwa hiyo, kutokana na kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amezungumza baada ya kuona vita haieleweki kama inaisha leo. Kwa hiyo, ametoa tahadhari kwa Watanzania kutunza vitu ili wasije wakapata madhara baadaye. Asante sana, naomba nikuachie clip hii uweze kusikiliza kwa umakini. Asante na karibu.
Wizara ya Nishati kuimarisha akiba ya kimkakati ya hifadhi ya mafuta au National Strategic Petroleum Reserve ili kuongeza uwezo wa nchi kujilinda dhidi ya misukosuko ya kimataifa na nishati ikiwemo mabadiliko ya bei katika soko la dunia. Kama tunavyoona misukosuko iliyotokea hapa karibuni wiki iliyopita na tunayoendelea nayo tayari imeshapandisha bei ya mafuta kwa asilimia 13 mpaka jana. Sasa hatujui leo na siku zinazokwenda, lakini tumuombe Mungu watu wale wakae juu ya meza, wazungumze, wakubaliane na hii misukosuko iishe, ili dunia irudi katika hali ya kawaida kuendesha chumi za nchi zetu. Kwa hiyo ni vyema kutokana na mabadiliko hayo ya siasa za kidunia tukawa na mradi kama huu ili kujihakikishia usalama wa nishati hii ya mafuta. La tatu, TPA kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania na taasisi nyingine kuimarisha mfumo wa uhakiki na ufuatiliaji wa vipimo na shehena za mafuta kuanzia yanaposhushwa hadi hatua za usambazaji ili kuongeza uwazi na kulinda mapato ya taifa. Lakini kama ninavyosema siku zote, swala la mifumo kusomana ili kusiwe na vipenyo vipenyo vya mapato ya taifa. Wizara ya Nishati kuimarisha akiba ya kimkakati ya hifadhi ya mafuta au National Strategic Petroleum Reserve ili kuongeza uwezo wa nchi kujilinda dhidi ya misukosuko ya kimataifa na nishati ikiwemo mabadiliko ya bei katika soko la dunia. Kama tunavyoona misukosuko iliyotokea hapa karibuni wiki iliyopita na tunayoendelea nayo tayari imeshapandisha bei ya mafuta kwa asilimia 13 mpaka jana. Sasa hatujui leo na siku zinazokwenda, lakini tumuombe Mungu watu wale wakae juu ya meza, wazungumze, wakubaliane na hii misukosuko iishe, ili dunia irudi katika hali ya kawaida kuendesha chumi za nchi zetu. Kwa hiyo ni vyema kutokana na mabadiliko hayo ya siasa za kidunia tukawa na mradi kama huu ili kujihakikishia usalama wa nishati hii ya mafuta. La tatu, TPA kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania na taasisi nyingine kuimarisha mfumo wa uhakiki na ufuatiliaji wa vipimo na shehena za mafuta kuanzia yanaposhushwa hadi hatua za usambazaji ili kuongeza uwazi na kulinda mapato ya taifa. Lakini kama ninavyosema siku zote, swala la mifumo kusomana ili kusiwe na vipenyo vipenyo vya mapato ya taifa.